Uko wapi? Omashi.
Na pepo gani hii inaniita? Oh, kumbe ni wewe.
Ndugu shuka huku juu.
Nilikuwa najaribu
Unajifungia kwa nyumba na huku nje kumewaka.
Wa?
Bro, unapiga starehe huku ndani na hujui huku mambo kumewaka huku nje.
Yaani kuna nini wewe wacha? Mimi nilikuwa najaribu kulisha hapa mifugo.
Tembea ujue mengi wewe.
Maneno gani sasa?
Usikie huyu jamaa anaitwa Ivan.
Amefanya nini tena?
Si nilimchocha.
Ulimwambia nini?
Si nilipata msela akibeba dada yake juu juu. Mimi naye nani? Mubeba juu juu.
Alimbeba juu juu hivi tu juu juu.
Alimtoa hivi chini akamubeba.
Yaani ilikuwa shida ni nini?
Alikula fea. Nikachoche huyo jamaa. Fea.
Mama yangu game over. Alafu ikakuwaje tena?
Sasa si alikutana na yeye ghetto. Alikutana na yeye ghetto kwake.
Oi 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 oi.
Msela naye nani? Alimbeba juu juu akapeleka yeye ghetto.
Sasa alimrudishia fare yake.
Ya ghetto. Unatarajia nini?
Si basi alimlipa pesa yake ama?
Hapana. Mimi nilikuwa nasikia ni kwi kwi kwi. Aliingia kwa ghetto.
Ghetto?
Ghetto.
Sasa ina maana alimpea pesa yake?
Hapana. Kama ulisikia saundi kwichi kwichi nje, ilikuwa ni nini? Hiyo ni kumpea fare. Pesa inalianga kwichi kwichi.
Basi hapo alimalizana.
Lakini huyu jamaa hakufanya poa.
Yenyewe hakufanya poa. Ama hata wewe unaweza fanya hiyo?
Hakuna. Kama ni fare angedai pole pole. Hata angekuja ningempea.
Wewe ungempea?
Ningempea.
Sasa kwa nini yani anakuanga crush wako?
Hapana. Wacha huyo jamaa. Huyo jamaa tufanye kitu.
Sawa, wacha tupange mpango. Lakini unajua warembo wazuri wanatoka ushago.
Warembo wazuri wanatoka ushago.
Si ndio?
Wacha. Warembo wa mjini.
Si ndio? Hapana, wachana na mjini, wanatoka ushago. Wacha mimi nikuibie siri.
Na uko sure na hiyo mpango?
Hiyo mpango iko sawa, itafanya.
Itafanya?
Si ndio?
Are you sure?
I'm very okay.
Sawa, hiyo mpango tunaifanya.
Kwa nini sifanye hiyo itafanya?
Si tuende.
Si tuende basi.
Why?
Inaumiza sana kwa kugundua kwamba umepoteza muda mwingi sana kwake. Pia ni uchungu kujua ulimpenda mtu asiyekupenda.
Kweli nilimpenda hadi nikajitolea kukataa wanaume wengine sababu yake.
Hiyo huwa inatokea. Unajua sisi wanaume tuna changamoto mingi sana.
Changamoto kama gani? Wakati nilijitolea kwa moyo wangu wote kumpenda yeye.
Unajua unaweza ukajitolea kumpenda lakini yeye hakupendi. Maana kuna watu wengi sana wazuri huku nje. Maybe wewe uko mzuri kwake, na ndio maana akakufanyia kitu ambacho amekufanyia.
Unajaribu kumaanisha nini?
Najua utanielewa. Wanaume wote hatuko sawa, ila tu kinachoweza kusaidia, mimi niko hapo.
Uko hapo?
Ndio, mimi niko hapo kwa ajili yako.
Kivipi?
Unajua kuelewa itakuwa vigumu sana, lakini mimi niko tayari kwa hiyo maumivu ambayo wewe unaumia ndani ya roho yako.
Hauwezi.
Vipi?
Na siko tayari tena kwa mahusiano. Na niliyoyakuta inanitosha.
Najua maji yakimwagika hayazoeleki, lakini haya tunaweza tukayasuluhisha.
Hakuna.
Na ni mambo tu ya kuyaongea.
Kama ndiye amekubeba kutoka huko mpaka hapa hivi, ni beta uondoke. Maana siko tayari.
Unajua, acha nikwambie kitu. Hivi sasa ikitokea kama ungekuwa umepatikana na shida yoyote hapa na mimi ndio nimekuwa wa kwanza kuja hapa hivi. Hivi unadhani nani angelaumiwa? Si mimi watu wangeja hapa waseme mimi ndio nimesha kufanyia kitu ambacho sielewi.
Kwani mbona unielewi? Nimekwambia sikutaki na sitaki na sitaki. Toka hapo uende.
Unajua pia hata simba ni mkali, lakini pia Huwa wanadungwa mimi.
Hiyo ni yako utajijua na huko mbele. Toka penye niko. Sikize. Kama ile imekuja kutoka utokako ukuja hapa hivi kuniletea hizi vitu zako, tafadhali naomba uondoke kwangu.
Sawa, mimi ndio ondoka.
Toka, toka, toka.
Lakini
Ah, sitaki stress zako.
utakuja kunifikiria baadaye.
Toka. Mimi nikufikiria wewe.
Sio kwa nilikuwa naongea ni ukweli.
Nikufikiria wewe. Unless Yesu afufuke.
Odi. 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 Eh. Odi.
Dada,
Hivi Kachuta, utaacha lini hizi tabia zako?
Unajaribu kumaanisha nini?
Namaanisha, mbona unaumiza watu kwa machozi kila mara? Watu na kuacha watu kwa machozi.
Nisikize. Naitwa Kachuta, sura ya kazi, hisia za kifalme, wenye nia tuchekeshi. Nataka uweke hii akilini. Hata uwe mwema kiasi gani, lazima kuna mtu atakuja kusaliti. Hebu angalia mfano wa Yesu. Alikuwa mwema tena sana, lakini alikuja akasalitiwa. Sembuse sisi.
Jizima data. Ya, wakati mwingine unaweza fanya kitu ukajiona uko sawa, bado ukapoteza.
Nisikize dada, ni sawa, nipo tayari kupoteza, lakini sipo tayari kuogopa. Hiyo iweke akilini.
Okay brother, chochote ambacho kitatokea usije ukajutia.
Anafikiri naogopa. Naitwa Kachuta, sura ya kazi, hisia za kifalme, wenye nia tuchekeshi.